Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tumekutana na moja kati ya videos ambazo zimetrend sana huko mitandaoni zikiwa zinamuonyesha BURNABOY akiwa na perform mchana kweupe. Umeona bwana, hii video bwana imeibua controversy kutokana na controversy ambayo ilitokea kule Ureno katika show ya Afro Nation ambayo Diamond aliperform mapema kabisa na jua lilikuwa linawaka nchini humo katika tamasha hilo la Afro Nation, na usiku wakaja wakaperform wasanii wengine wakina Rema na Fally Ipupa, kitu ambacho watu wakasema kwamba show ya Diamond bwana amejishusha hadhi kuperform mchana, lakini pia vile vile watu walikuwa wachache na pia hawakuwa na vibe vile vile wakati Diamond anaperform, ukizingatia kwamba Diamond ni msanii mkubwa hapa Tanzania na pia vile vile ni kwamba Diamond ana hit song ambayo inafanya vizuri sana kutoka Afrika. Yani kwa sasa hivi hapa Afrika bwana hakuna msanii mwingine. Swala Bam imeshaanza kufade away. Nikiwa namaanisha kwamba ni Swala Bam imeanza kupotea. Sasa hivi ukiwa unacheza Swala Bam unaonekana kama muda kidogo umekuacha. Umeona, lakini Komasava ndo kwanza inaanza kupamba moto. Kwa hiyo which means kwamba kwa Afrika sasa hivi ngoma ambayo ina trend kutoka barani Afrika ni Komasava ya Diamond. Lakini kitendo cha Diamond kwenda kuperform mbele ya watu wachache ambao bado tamasha halijapamba moto, watu hawajaingia wa kutosha, kulikuwa kuna watu wachache sana, audience ilikuwa ni ndogo na ilikuwa haina vibe. Diamond kupandishwa stejini kwa wakati huo na kulikuwa ni mchana kweupe, kwa sababu tunafahamu kwamba show huwaga inakuwa nzuri zaidi kukiwa kuna light effect ambazo huwaga usiku ndo huwaga kuna yale matata, lakini ukiwa hakuna zile light effects ni kwamba show inakuwaga doro. Umeona? So ilikuwa ni issue ambayo ilizungumzwa sana. Umeona? Lakini leo wadau bwana wamekuja wamekutana na hizi video ambazo zinamuonyesha BURNABOY akiwa na perform huko mbele, na alikuwa na perform mchana kweupe, watu walikuwa ni wengi vile vile kutokana na ukubwa wa msanii huyu na ubora ambao yuko nao. Sasa kuna makala hapa tumekutana nayo leo mtandaoni, wanasema kwamba wameandika kwamba tatizo sio kuperform mchana, tatizo ni watu wangapi wamehudhuria performance yako. Umeona? Wanasema hivyo kwamba tatizo sio kuperform mchana, tatizo ni kwamba watu wangapi wamehudhuria hiyo performance yako. Kitu ambacho wanazungumza kwamba Diamond of course aliperform mchana, lakini kuperform mchana wala sio issue. Issue ni kwamba watu walikuwa wachache. Umeona? So hiyo ndio sababu. Sasa hapo akaja akaandika kwamba naona watu wengi sana wanasema kwamba BURNABOY ana perform mchana. Tatizo sio show mchana, bali tatizo ni watu, hadhira, ni watu wangapi wamehudhuria kwenye hiyo show. BURNABOY ni international artist na mziki wake unapenya sana, anafahamika sana duniani, hivyo basi mashabiki zake ni wengi na wana mapenzi ya kweli kwake kwa msanii wao huyo. Kwa hiyo basi BURNABOY kutoa show mchana na watu wakajaa ni kitu cha kawaida sana, tofauti na wasanii wetu kama Diamond akienda kuperform mchana watu ni ngumu kujaa, kutokana na kwamba watu wengi sana wanakuwa hawajafika au hawafiki mida hiyo, wanafikaga usiku, hususan katika haya matamasha. Akaendelea kusema kwamba Diamond ni international artist, mziki wake angalau unajitahidi kupenya kimataifa, lakini huwezi kulinganisha na BURNABOY kwa sababu Diamond kule nje hafahamiki sana na ni watu wachache sana wanaomjua Diamond Platnumz. Na ndio maana hata kwenye tamasha la Afro Nation pindi Diamond Platnumz alivyopanda kwenye stage, wale waliomjua Diamond na wenye mapenzi ya kweli na Diamond ndio waliobaki kumsupport, huku wasiomjua walikuwa wakiendelea na mambo mengine ili warudi baadaye, na wengine waliondoka ili warudi baadaye kuangalia show ya wasanii wanaowajua. Diamond Platnumz akiperform kwa Mkapa mchana tena saa 7 lazima watu wajae kwenye uwanja kwa sababu wanamfahamu na sio huko nje ambapo alipoenda kuperform. Yeah, of course hii ni point ambayo ina make sense kwamba ni kweli Diamond kidogo sasa hivi ndo anaanza kuenda kimataifa. Umeona? Kwa hiyo issue ya mjadala ambao ulikuwepo huko mitandaoni kwamba Diamond msanii mdogo kwa vile ameperform mchana haikuwa point. Kuperform mchana sio tatizo, lakini lile tamasha ukiperform mchana inakuwa imekula kwako kwa sababu watu hawajajaa. Watu wanajaga usiku kwa sababu wanajua kabisa kwamba usiku ndio performer wakali wanapanda. Kwa hiyo kitendo cha Diamond kupandishwa mapema, watu hawakuwepo na wengine walibounce kutokana na kwamba walikuwa wanaelewa kabisa kwamba mchana wanaopanda wote ni underground, mastaa wanapanda usiku. Ni dhana ambayo imeshajiweka duniani kote katika matamasha kama haya. Umeona hata Wasafi, nishai kusema kwamba hata Wasafi pia wakianzishaga ile Wasafi Festival tamasha lao nao pia huwaga wanafanyaga hivyo hivyo kwamba listi inakuwaga mchana ni wasanii wadogo wadogo, usiku ndio wenyewe wakina Diamond wanapanda. Kwa hiyo hata nje pia ni the same thing. Kwa hiyo hiyo ndio makala ambayo tumekutana nayo, watu wakiwa wamelinganisha BURNABOY na Diamond, na watu wamepinga vita vikali kwamba huwezi ukawalinganisha. BURNABOY ni msanii mkubwa mno sana kwa Diamond, ametoboa kimataifa, anaweza kafanya show muda wowote na watu wakijaa. Diamond yeye hatakiwi kabisa kufuatisha kwamba na yeye pia akafanye show mchana, watu ndo kama vile wanapwaya. So kuna comment hapa zimejitokeza kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa anaitwa Musa Said ameandika hivi kwamba chuki tulizonazo wa Tanzania zilianza katika filamu zetu mpaka sasa hivi tunamchukia hadi mtu asiyekuhusu. Mfano Diamond hajajaza watu, sisi tumepungukiwa nini? Na huyo aliyejaza watu sisi tumeongezekewa nini? Acheni chuki za kijinga. Umeona bwana ameandika hivyo, acheni kumpondea Mondi. Okay, sio issue ya kumponda. Sidhani kama hii post ambayo tumekutana nayo mtandaoni labda walikuwa na lengo la kuponda, hapana, ni kama tu walikuwa wametoa elimu kufafanua zaidi kiundani hii issue kutokana na kwamba kulikuwa kuna mijadala na mizozo, watu walikuwa wanavutana huko mitandaoni. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba kwa mtu amesema kwamba bwana Watanzania wanakaziana kila kona. Kwa mtu anasema kwamba bwana watu hawaelewagi sijui, ila inshallah atafikia huko msanii wetu, maana Afrika yote wanamjua, hata huko mbele pia anajulikana, so itafika tu hatua na hawa wazungu nao pia watakuja kujaa na kuimba nyimbo za Zuena huku wa Nigeria watakuwa wanaenjoy vile vile show ya jamaa. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwani ile show ni yake au umbea tu? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana BURNABOY show zake zenyewe mzee alikuwa anapigaga show mchana, ni kitu cha kawaida. Kwa ndio kwamba Tanzania hakuna wasanii wengine hadi awe Diamond tu. Okay. Kwa mujibu wa tamasha lile ni kwamba Diamond peke yake ndo alialikwa katika ile tamasha kutoka Tanzania. Umeona? Na mtu mwingine ambaye amesha kualikwa katika tamasha hilo la Afro Nation ni Vanessa Mdee. Kwa hiyo ni wasanii wachache sana ambao wameshawahi kwenda kuperform Afro Nation. Okay? Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana bwana wa Bongo mna lenu jambo sio bure. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana mtuache kidogo, kwa kweli tuna mambo mengi sasa hivi. Tafuteni siku nyingine mtuambie haya mambo. Kwa mtu amesema kwamba bwana tatizo moja la Diamond Platnumz huwaga hawezi live performance. Soko la kimataifa linataka live, everything live. Beat zinapigwa hapo hapo, unaimba, sio kuimba nyuma ya nyimbo. Yeah, of course hii pia ni point kwamba kama hapa BURNABOY alikuwa ana perform live. Yani ngoma zinapigwa, beat zote zinapigwa pale pale live. Lakini Diamond yeye kunakuwa na DJ anagonga ngoma, yeye anacheza na kuimba kidogo. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wa siku hizi hawafeel hivyo vitu. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.